Katika yale majina 99 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, moja katika majina yake Assalam. Mwingine kanuna kagombana na mumewe, mimi natoa salamu ananisonya. Sasa mimi ndo Baba Ashura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado hata wanga hawajasikia, kwa sababu jana hapa kulisotwa na watu, na leo nataka nitoe siri zote. Mnaniruhusu niseme nisiseme? Lakini kabla sijasema, kwanza nimuombee dua. Nataka tumsomee Alam Nashrah moja baba yangu, mlezi wangu, kiongozi wangu Alhaji Dr. Sure. Kwanza Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na mwisho uliokuwa mwema, semeni amin. Lakini yeye na familia yake na wote ambao wanamtegemea, Mwenyezi Mungu ajalie mahaba na mapenzi ya moyo, semeni amin. Kwa nini nasema tumuombe dua? Siku zozote katika maisha, ukiona unaishi maisha yako alafu unakosa maadui, lia sana kwa Mungu, kwa nini hajakupa maadui? Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, hakika neema anayokupa Mungu hadithie. Wewe unatakiwa mwanadamu ujiulize, kwa nini watu waniseme mimi? Kwa nini watu wanichukie mimi? Kwa nini watu waandame maisha yangu? Kwa nini hawaandami maisha ya watu wengine? Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Kwa nini wanafanya haya hawa? Ni kwa sababu uliona wapi we mwanadamu chizi, watu wamekaa wanamjadili kwa nini anaokota takataka barabarani? Semeni la ilaha illallah. Wanamjua tayari yule ni mwendawazimu, hawezi akazungumzwa, hawezi wakamsemea chochote. Lakini ukawasikia watu fulani, mama fulani uko hivi na hivi, fulani uko hivi na hivi. Akisema mtu jambo, basi yeye ndio wa kwanza kukosoa, yeye ndio wa kwanza kusema sema vibaya, yeye ndio wa kwanza kuwataki watu. Ujue kuna kitu umewazidi wao hawana. Yaani ukiona mtu anakusema we chekelea, maana yake kuna neema Mungu amekupa yeye hana. Ndio maana anapoteza muda kukusema vibaya. Hivyo ukiona watu wanakuchukia, furahia, sema alhamdulillah. Tuseme alhamdulillah. Tuseme tena alhamdulillah. Hakuna vita mtu unayopigana mwenyewe, lazima upigane vita yenye maadui, lakini ndani yake Allah anapokujalia neema lazima fitna iwepo. Kaka yangu, baba yangu, mlezi wangu Alhaji Dr. Sure, Mungu kampa neema, Mungu kamjalia kheri, Mungu kamjalia neema. Miongoni katika neema, miongoni mwa neema hizo ni kukubali kupoteza gharama na kutukusanya sisi leo watu wa Dodoma. Mnasikiliza maneno ya Mungu, mnapata dua na faraja. Kuna watu siku ya jana wamepata usingizi na kulala vizuri. Yuko mama mmoja jana usiku, wakati namalizia kikao na baba yangu Alhaji Dr. Sure, akapiga simu anasema, Shekhe, naomba kuongea na huyo kijana wako. Nani? Anasema huyo Sharif Swali Badawi, nataka niongee naye nimpe asante. Asante ya nini? Anasema huyo mtoto anatisha. Akamuuliza anatisha kwa sababu gani? Anasema nikachukua yale maji, alisema tukapake. Shekhe, unavyoona toka nimeolewa mwaka wa 11 huu, mume wangu hata I love you hajawahi kuniambia. Lakini jana baada ya kupaka yale maji nikamwambia Mungu, nijalie mume wangu kama nina tatizo lolote basi aone uhalisia wa mimi mkewe. Ninavyokuambia huwezi kuamini, nimefika tu nikapaka yale maji, majira haya saa 4 hii mume wangu karudi, I love you kama zote. Na hapa ninavyokuambia tupo katika kiwanja cha Taifa Benjamin Mkapa, hata kula tumesahau. Kama hujaelewa wewe shauri lako. Tuseme la ilaha illallah. Kwa hiyo ninaposema tumuombe dua nina maana, na mimi namwambia leo mbele ya halaiki ya watu, namuombea dua kwanza Mungu aendelee kumuongezea neema, lakini pia saa yoyote wakati wowote amri yake naihitaji, Kwa ajili ya kuwatumikia watu na kuitangaza kalimatu tauhidi ya la ilaha. Sasa mimi nataka kwanza tuisome Alam Nashrah hii. Mwenyezi Mungu ajalie wale wote wanaomfanyia fitna, Allah kwanza aendelee kuwaweka wawe hai, na wakimfanyia fitna na yeye dokta, Mwenyezi Mungu azidi kumnyanyua na kumpandisha zaidi hapa, ili waendelee kuziongoza fitna, ili yeye Mungu azidi kumnyanyua. Tuseme amin. Naomba tusome Alam Nashrah moja kwanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Amin. Allahumma iftah lana abwaaba rahmatika. Hizo amini zenu za husda nataka zitoke moyoni kwa nguvu, na wewe amini itikie, Mungu akusikie na wewe akuone kwa baraka ya kikao hiki, kila niliyokuwa zito akufungulie. Tuseme amin. Allahumma iftah lana abwaaba rahmatika وافتح لنا أبواب فضلك وجودك وكرامك يا رب العالمين. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وافتح لنا أبواب فضلك يا أكرم الأكرمين يا بادئ السماوات والأرض. يا قومنا أجيبوا داعي الله، يا قومنا أجيبوا داعي الله. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر يتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا وينصرك الله نصرا عزيزا وينصرك الله نصرا عزيزا. Ya Rabbi, tunakuomba kwa rehema na baraka zako. Ya Rabbi, mjalie kaka yetu mlezi wetu Alhaji Dr. Sule, mpe kheri na baraka, mtilie neema katika neema miongoni mwazo, na sisi wote tunahudhuria. Mwenyezi Mungu mtilie baraka na kheri. Ya Rabbi, ondosha misukosuko na mitihani. Mwenyezi Mungu jalie amani nchi yetu ya Tanzania. Amani ya Tanzania ya Allah itawale mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu mjalie rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, mpe afya na umri uliokuwa mrefu, muondoshe hasadi na misukosuko. Mwenyezi Mungu jalia neema ya riziki kwa baraka zako ya Rabbul Alamin. Ya Rabbi jalia neema ya kazi kwa wanaotafuta kazi. Ya Rabbi jalia neema ya watoto kwa wanaotafuta watoto. Ya Rabbi jalia neema ya ndoa kwa wanaotaka kuoa ama kuolewa. Ya Rabbi jalia upendo kwa wenye magomvi. Ya Rabbi tujalie husnul khatima, tusife aliyakuwa tumeweza kuitamka shahada. Ya Rabbi tunakuomba na siku ya kutufufua, utufufue katika viwanja vya kheri na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukutane peponi. Semeni amin. Tuseme tena amin. Tuseme tena amin. Sema alhamdulillah. Alafu kila mtu amkumbatie mwenzie, mwambie nakupenda kwa ajili ya Mungu. Wewe tuelewane vizuri hapo, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Kuna kidume kimetoka kwa spidi. Tuseme la ilaha illa Allah. Waislamu, siku ya leo nataka niitumie kuwafanyia dua kupitia hayo maji yenu, lakini si tu hivyo, Alhaji Dr. Sule amewagusia habari za silver oil. Haya ni mafuta ya ajabu kweli kweli, asaitul fidda, mafuta ambayo historia yake ni kubwa. Na ninaomba wewe ambaye upo katika kufuatilia mitandao ya kijamii, ukiyafuatilia haya mafuta, ukiingia katika chaneli yetu ya YouTube Islah Islamic Center, ukiingia wako watu mbalimbali katika nchi mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania wakitoa ushahidi juu ya mafuta haya namna yalivyofanya kazi. Yapata sasa ni miaka 6, nilikwenda katika mji mmoja wa Kigoma, kijiji kimoja kinaitwa Mahembe, pale pale stendi nilibahatika kufanya muhadhara mkubwa sana. Ndani ya muhadhara huu, wakati nafanya muhadhara, alitokea mama mmoja, yeye miongoni mwayo alisikia watu wakiambiwa wachukue haya maji, akasikia watu pia wanaambiwa wachukue haya mafuta. Na ninaomba Mungu ajalie, nimuombe kaka yangu, baba yangu, mlezi wangu Alhaji Dr. Sule apate na nyinyi mpate mafuta haya Zaitul Fidda kama mlivyopata ya maji. Semeni inshallah, na ninaamini yatapatikana. Tuseme inshallah. Tena ya maji kule Kigoma yalitolewa kwa sadaka kubwa. Maji haya kule Kigoma yalitolewa kwa sadaka ya shilingi 10,000. Alafu mafuta haya yalitolewa kwa kila chupa moja gharama yake shilingi 50,000. Yule mama alichukua chupa moja ya mafuta na ya maji nyumba moja
Rejea mfanyikazi, haja kubwa na ndogo zimetoka. Tukapigiwa simu, sisi tulikuwa sehemu moja ya Ujiji, mtaa wa Kasimilima.
Jirani na masjidi moja inaitwa Taalibu pale kwa Sheikh Musa Muhsin Kituru. Tulikuwa tumefikia kule kutoka Ujiji mpaka kufika kule Maembe ni safari moja ndefu ya takriban lisali moja na nusu kama si lisali moja. Tukatoka usiku majira ya saa 5 tukaelekea kule Maembe, na ni njia ya vumbi, tumefunga safari tunafika kule, yule baba analia kama mtoto.
Nikachukua yale mafuta nikatia kwenye hayo maji ambayo nyinyi mmepewa, nikachanganya, nikamnywesha yule baba. Baada ya kumnywesha baba yule, baba anaanza kusema Allah, sema tena subhanallah, sema wanga wote waende motoni. Wewe mama, sikudhani sijakusikia, sema tena wanga wote waende motoni. Yule baba baada ya kumnywesha anaanza kusema, Shekhe, unaponiona mimi ni mchimba madini, mimi kazi yangu ni kuchimba madini, lakini nilikuwa sipati madini. Ninaye rafiki yangu ambaye alikuwa akichimba madini. Katika kuchimba kule madini, rafiki yangu huyu Mungu akamjalia akawa anapata sana madini, lakini kila nikimwambia nipe siri ya kufanikiwa kwako, yule rafiki yangu aniambie siri ya kufanikiwa kwake, aniambie, lakini nikambembeleza moja katika masiku, rafiki yangu yule akanieleza siri yake. Mimi nina mtaalamu wangu yuko sehemu moja kunaitwa Sumbawanga, kijiji kimoja kinaitwa Kirando. Kule Sumbawanga kuna mji unaitwa Kirando. Mimi nimefika wachawi mpaka watoto darasa la 6. Sema la ilaha illallah. Alipomwambia hivyo akamwambia nipeleke. Wakafunga safari mpaka Kirando, Sumbawanga, mkoa wa Rukwa. Wakafika kule, wakaenda kwa mtaalamu. Mtaalamu akamuuliza, masharti utaweza wewe? Mtaalamu akamwambia ndio nitaweza. Na wakati naongea kwa Waislamu, kutokana na kazi ninayotaka kufanya leo, wallahi hata maji matatu kachukua. Yamekuja haya, nafikiri yanaweza kana ndo kamwambia mwisho. Kachukua, hata kama ulichukua unayo 2000 kaongeze mama yangu. Kwa namna ninavyotaka kufanya na yanayotokea leo katika majumba. Wakati naendelea kuongea, nenda kachukua maji yako pale katika gari. Sema ni la ilaha illallah. Mama yule ni baba yule, baada ya kufanya hivyo akawa sasa ndo anatuhadithia. Lakini hadithi hii anayotuhadithia ni baada ya kumpatia yale mafuta yaliyochanganywa na maji haya ambayo nyinyi leo mnakwenda kuyapata, na maji ambayo leo yanakwenda kudhihirisha kila mafungo yaliyofunga katika miili yenu. Baba yule aliposema, tukaenda mpaka kule Sumbawanga. Walipofika kule Sumbawanga wameketi. Baada ya kuketi, anasema ikafikia wakati mtaalamu akamuuliza, mama yako mzazi yupo hai? Kidume kikasema ndio, mama yangu yupo hai. Akasema ndio, mama yangu yupo hai. Akamwambia masharti utayaweza? Akamwambia nitayaweza. Sharti la kwanza, kidume yule akaambiwa, ili upate kufanikisha lengo lako, ili na wewe upate kupata hayo madini, nataka nikupe dawa ukamuingilie kinyume na maumbile mama yako mzazi. Kidume yule akasema niko tayari. Mtaalamu akampa, akaenda kule akafanya alivyofanya, akamuingilia mama yake. Alipomuingilia mama yake, akampigia simu mtaalamu, akamwambia nishamuingilia mama yangu, nini nifanye? Mtaalamu anamueleza, anamwambia kaa baada ya siku 7 nenda huko mgodini. Kidume yule kakaa baada ya siku 7 anafunga safari anakwenda mgodini. Mgodi huo anasema walikuwa wakichimba sehemu moja Mbeya huko sijui wapi huko. Anasema baada ya hapo anakwenda kule kwa mara ya kwanza anapata mali nyingi, madini mengi, anampigia mtaalamu na kumpa shukrani. Mtaalamu anamwambia kila inapofika siku 7 hakikisha unachukua hii dawa unakwenda kumuingilia mama yako. Na kweli alikuwa akifanya hivyo, akawa anamuingilia mama yake, akawa anamuingilia. Na yule bwana ikafikia wakati akapata mali nyingi, akanufaika kwa tukio alilokuwa anamfanyia mama yake. Yaani wewe leo baba ukubali kumuingilia mama yako mzazi ili upate mali. Inna lillahi. Mwenyezi Mungu atunusuru tusiingie katika mifumo ya kishaitani, semeni amina. Basi alipofanya vile, ikafikia wakati yule mama umauti ukamkuta, mama akafa. Alipokufa yule kidume akamwambia mtaalamu wake, mama amekufa na mimi nataka niendelee kunufaika, inakuwaje? Mtaalamu akamwambia una mtoto? Akasema ndio. Akasema basi tutamgeuza yule mtoto kuwa msukule, utamuhifadhi katika chumba chako kimojawapo katika nyumba, na ukimuhifadhi humo huyo mtoto, kila baada ya siku 3 utakwenda kumuingilia kinyume na maumbile.
Basi yule mtoto alionekana pale nyumbani kapotea ghafla. Mtoto yule alionekana kapotea, haonekani. Kumbe baba kamuhifadhi katika chumba. Hiyo story anatuhadithia, anasema tena shekhe, hivi ninavyokuambia mtoto wangu yuko chumba hiko. Mama alishikwa na kilio na mume wangu, tunalia tunahangaika, tunasema mtoto kapotea, taarifa kila kona tumepeleka, kumbe ndio maana ulikuwa hutaki niingie katika hiki chumba, kumbe mtoto wangu umemweka humo. Inna lillahi. Waislamu, tulikwenda kufungua ule mlango, tulimkuta yule mtoto kashaharibika, karegea regea. Baada ya siku mbili mtoto yule amefariki dunia. Yule baba mpaka leo pale Maembe yupo mwendawazimu chizi, anaendesha magari ya makopo, yuko barabara, ukienda stendi unamkuta kawa chizi. Sasa naweza nikakupa mafuta haya, wewe ukabahatika kuyapata, alafu ukaenda nyumbani, chukua kisu, toka nje, chimba kishimo, sema yale maneno wa makaru wa makaru Allahu wallahu khairul makirin. Ukiyasema ya maneno mara 47 huku unachoma choma kile kisu mara 47, usema yote alinifanyia uchawi limkute na kumkuta. Akifa mama yako mimi simo, umefanya mwenyewe. Useme la ilaha illa Allah. Mafuta haya nikibahatika kukupa, Allahu akbar, yanafanya kazi kubwa. Wallahi haya mafuta mtakuja kuona. Mimi nataka kesho niwaumbue wanga na wachawi. Wangapi wanasema wako tayari? Wanyoshe mkono. Tuwaumbue tusiwaumbue? Kesho namuomba baba yangu Alhaji tuyapate yale mafuta. Nataka nitoe siri za wachawi. Semeni inshallah. Mlezi kasema yatakuwepo, tuseme inshallah. Na sio tu yatakuwepo. Kesho kwanza kabla hajatolewa, ukifika hapa katika muhadhara utamkuta kijana kakaa na kiti pale pembeni. Nataka kesho mwende mkafungue vifungo vya riziki. Semeni inshallah. Vifungo vya riziki. Na kesho tunakwenda kumlilia Mungu kwa uwezo wake na kwenda kuongeza dua nyingine, dua ya kukaribisha riziki na kuondosha mikosi kwa idhini ya Allah. Tuseme inshallah. Leo tunamalizia dua ya kuweka sawa miili yetu. Kesho ukija kuna kitu mtakiandaa kinaitwa sidri. Hii sidri ni dawa ya unga yenye mchanganyiko wa miti ya aina tatu. Moja katika mti huo, mti mmoja upatikana katika mji wa Kongo, wa Kongo wanauita Ipazamakita. Mti hii mitatu, kesho ukija katika habari hii, ukifika tukua na kikaratasi ama kitambaa, utaekewa ile dawa, ni bure wala haiuzwi. Utaekewa pale pembeni, utamkuta kijana kakaa, unafika mwekee hivi, atakuwekea. Kisha kuwekea ile dawa, kisha hapa kesho tutafanya ile dua ya kuomba. Sasa wewe ukifika saa 11 haitolewi, inaanza kutolewa saa 9, mwisho 10 kamili sisi tunaingia hapa kuanza dua. Kila mtu atawekewa dawa yake ile. Ukishawekewa, baada ya kuwekewa, tunafanya ile dua ya kufungua riziki na zije nyumbani. Kuna watu hapa mpo mnapata riziki, maskini ya Mungu. Ukishapata riziki yako hapo hapo na matatizo yanatokea. Kuna watu ukipata 50,000 unasema niwekeweke ifike 300,000, unashangaa, unakaa unakaa, baada ya 50,000 kesho imepungua 40 mara 30, yote imekwisha, unaanza na alifu tena. Yaani wewe ikifika kiwango kile uendelee. Na kuna watu pesa zenu zinakwisha bila sababu, lakini kuna watu maskini ya Mungu mpo hapa mpaka leo, kuna watu mnawadai mpaka basi tena. Kuna watu mmekopa mpaka kuna kitu kinaitwa kausha damu, mpo hapa unaomba Mungu nijalie leo asije kuchukua vitu vyangu. Kesho tunakwenda kuomba dua ya riziki. Ukifanya biashara iwe kubwa, kama unafanya kazi, bosi ya kuthamini na kuheshimu, upande cheo na upate kheri kwa baraka. Lakini hakikisha kama una mwanao, mke wako, mume wako, njoo naye, na kila mtu apate hiyo dawa. Inatolewa kesho bure, inaitwa sidiri. Sema sidiri. Kesho itatolewa hapa dawa hii, nitaitoa mimi bure bila ya gharama yoyote. Hakikisha unapata dawa yako hii. Lakini pia kesho hiyo hiyo sasa ndo nitatumia yale mafuta. Yaani yale mafuta naweza nikayafungua, alafu nikayapaka katika mkono, alafu nikasoma dua miongoni, kwa sababu jambo lote lazima utangulize la ilaha. Anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mimi ndo nastahili kuabudiwa na kuomba msaada. Lazima tumtegemee Mungu kwa sababu yeye ndo anastahili kuabudiwa na kuomba msaada. Na kwa nini anastahili kuabudiwa? Mitihani ulionayo usihofu, walal akhiratu khairun laka min al-ula. Usiwe na shaka wewe, wakati ujao utakuwa bora zaidi kuliko hata huwa sasa. Mafuta haya omba Mungu yapate. Haya mafuta unaweza ukachukua kila siku. Wewe Baba Abdallah, amna dunia jambo si jambo, ugomvi, mume wangu sasa hizi achana na mimi, basi wewe usipate tabu. Chukua, ukipata haya mafuta mfano unakwenda pale mlangoni, unajua saa hizi saa 12 kasoro mume wangu ndo anarudi, unakwenda kuyamwaga katika mlango, afu unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Unasema Mwenyezi Mungu, mume wangu akirudi, shari zote ziishie mlangoni, kheri ziingie wapi?
Bwana, ukimwaga hivyo ile akirudi akivuka tu mguu wa kulia, uko za kujikoni utasikia unaitwa mke wangu we, mke wangu we, I love you so much. Utaambiwa. Sema la ilaha illallah. Mafuta haya yanasaidia mambo mengi. Mtu mwenye maradhi ya sihiri za kishaitani, mashaitani watu hawajui, mtu simba kaanguke ama apige kelele. Ziko dalili miongoni mwa dalili za kishaitani. Ukilala unaota unakimbizwa, unaota unaogelea, unaota unapaa, kuchukiwa na watu bila sababu. Lakini wakati mwingine unalala unaota umelala na mume ama mke mwingine, wakati mwingine umekaa unajikuta una kisirani ya hasira. Ukikaa sehemu za watu wengi wanakuogopa. Wakati mwingine we mtu anakuona kama mtu wa ajabu ajabu. Wakati mwingine ukiahidiwa ahadi pasina kutimia, uelewi, barua zinaletwa lakini mambo hayatimii. Ukibahatika ukawa nayo mafuta haya, chukua unapaka katika tundu saba za mwili. Mwanadamu ana tundu saba, sikio la kulia na kushoto mbili, pua na pua nne, mdomo wa tano, sita na saba. Angalia na nilio stendi ya zamani na stendi mpya, si mmenielewa hapo? Unakuwa umekamilisha tundu saba. Sema la ilaha illallah. Haya mafuta Allah yanafanya kazi kubwa. Mtoto wako mpatie mafuta haya, mpake kama hana ufahamu. Ukibahatika mfano unayo, chukua kalamu na karatasi. Ukichukua kalamu na karatasi, andika jina lake yule jamaa yule, kila siku naombea tuoane, aelewe. Andika jina lake na la mama yake, na ukiwa ulijui la mama yake, wewe mama yake wa duniani anaitwa Hawa. Kina baba mmekwisha, nawaelekeza kina mama hizo. Anaitwa, chukua lile jina lake, andika pale, mfano anaitwa Muhammad, mwandike jina Muhammad au Uthmani au anaitwa Juma Karinga, mwandike Juma, alafu kule mbele andika Hawa. Chukua ile mafuta paka kwenye kile kikaratasi, chukua chumvi ya mawe na ubani mashtaka, changanya pamoja, alafu weka kwenye kile kikaratasi, kikunje vizuri. Ukisikia adhana ya swala ya magharibi ama adhana ya swala ya subuhi, kama unaweza. Ukifanya subuhi manake uandae vijimoto katika mkaa, adhana ya subuhi au ya magharibi, hizo adhana mbili mojawapo. Ukisikia pale Bilali anasema hayya ala salah pale, manake unaambiwa haya, njooni katika swala, na unachukua karatasi chako unasema, ee Mungu, unatuita tukakuabudu huko, na mimi namuita Juma bin mtoto wa Hawa aje anioe, anisikilize, anielewe. Unakichoma, wakati unakichoma kile katika moto, hujamaliza tu utashangaa kisimu kimessage kinaingia, mbona baby, hiyo barua niletee lini? Sema la ilaha illa Allah. Chukua haya mafuta. Allahu Akbar, nimeshuhudia. Wewe ukiingia katika Islam, kuna mama, yuko mama mmoja, si yuko mkoa gani nimesahau, alikunywa haya mafuta tulimchanganya, akaenda akanywa, mama yule alitapika vitu vya ajabu. Wewe kama uamini, ingia katika channel yetu ya YouTube, hatuna kona kona sisi. Mafuta haya wallahi yatumie kupaka na kunywa kwa manuiso yoyote, kikubwa mtangulize la ilaha. Mtu mwenye ugonjwa sio wa kuanguka, maradhi mengi. Hakuna, unakuta mwanamama mume wake kamletea soda, nataka niongee lugha ya kipwani pwani kidogo, kamletea Coca-Cola. Kila kuchukua soda hiyo soda ukatoa ile chupa ukashika, ukawa unaiminyaminya kuisikilizia baridi na ina gesi, ukamwambia mume wangu bado soda nzuri na ina gesi, naomba ninywe. Si mnanielewa kidogo hapo? Kama hujaelewa utajijua mwenyewe. Sikiliza, soda yani ndio mnakunywa wewe na mumeo, mmenielewa? Kina baba hawajaelewa chochote, kina mama ndio mmenielewa. Wakati mnakunywa wako wanapiga Simba katoa sura, lakini Yanga atachukua ubingwa na ikabahatisha tuna ubingwa utaongoza. Yaani wewe kama unasoma gazeti, na wakati mwingine ile soda unajua ziko chupa mbili tofauti. Kuna kichupa kile cha 500 sio 600 na kuna lisoda likubwa kubwa lile wanasema soda bonge. Sasa hapa sikiliza, nenda kwenye ofisi ya kata pale nani Makole, nenda mpaka kwa mwenyekiti, usipige hodi, chukua mafuta ya silver oil, anza kwenye kile kibaraza cha mwenyekiti wa serikali, kipake taratibu kile kibaraza, usipige kelele, wataamka watoto, watatoa siri baadaye. Paka kwenye kibaraza, panda juu mpaka kwenye kibaraza, kwenye kimlango kile kikomeo, si mmenielewa hapo? Paka vizuri. Ukitoka hapo subiri, kaa kidogo, utashangaa unasikia hamu ya kunywa soda muda wote, muda wote tu, muda wote. Akikupa Coca-Cola mbili unakasirika. Kina baba mjaelewa na nyie zamu yenu. Mafuta haya yanawasaidieni. Kwanza ukitumia itiba, mtangulize la ilaha.
Ukichukua baba yangu mfano umepewa trekta bovu waliwaki mpaka lisukumwa, na wakati mwingine likisukumwa likifika shambani eka moja tulimalima limezibika. Mwenye shamba anakwambia bado eka tatu, sasa inakuwaje? Unamwambia hizo dharau. Chukua ya mafuta, trekta lina matairi makubwa mawili, kulia na kushoto, katikati limetokeza jembe, kuna boti za kufungia jembe. Shekhe, chukua ya mafuta utanishukuru. Tumsalie Mtume. Mafuta haya wallahi sijui baba yangu atasema hata chupa moja. Nataka mshuhudie. Kuna watu wana kitu kinaitwa cheketu, yaani mtu anaangisha usiku bila yeye kujijua. Kesho tutakwenda kuona ushirikina wa watu wanaofanyiwa. Tuseme inshallah, tuseme tena inshallah. Yanatolewaje? Atakuja kusema baba yangu mlezi mwenyewe, hakuna mtu anayeweza kulipa. Angalia gharama zilizosemwa hapa. Hasa wewe leo ukiambiwa unafikiri hizo gharama zinaweza kulipa muhadhara ulivyoandaliwa. Lengo tupate salama na kheri mbele Allah. Watu wenye mitihani na maradhi, misukosuko ipate kuondoka katika maisha yetu. Lakini wewe ambaye upo hapa ukiwa nayo haya maji, kesho ukipata ile dawa ya sidri ambayo itatolewa, wahi mapema. Na kesho wallahi, hata kama una ndugu yako mgonjwa, una ndugu yako anaumwa, unasema yuko tu nyumbani analalamika, miguu sijui inasumbua, kiuno, mgongo, yani kesho uje naye hapa. Kesho ndio siku ya kwenda kuomba dua kwanza ya kufungua riziki, lakini pia kuteketeza kila aina ya ubaya. Ndio maana nakupa hiyo dawa inaitwa sidri, inatolewa bure. Hakikisha mapema 9 kamili dawa ile inatolewa, na ilijua tusiogope, tuje na wallahi Mungu mjalie kuanzia kesho kila atakayenyanyuka mkunjulie yale yote anayokusudia kutoka mwaka huu mpaka mwaka utakapokwisha, yote apate kutimia na yake afikie. Tuseme amina, tuseme tena amina, tuseme tena amin. Leo kila mtu akamate chupa yake, yani hapo ulipokaa, na kwa ruksa yako baba yangu mlezi Alhaji, mimi naomba kama nishuke chini hapa ndo nitaeleweka vizuri. Asante. Tuseme la ilaha illa Allah. Na wanga leo mmekwisha. Kuna mwanga mmoja ananikonyeza, baba usifanye dua yote. Tufanye tusifanye? Wangapi wanasema shekhe muhadhara uendelee, mkono juu. Sema Allahu mawjud baqi Allah. Sema Allahu mawjud baqi Allah. Sasa nataka tumuonyeshe Alhaji Dr. Sule kwamba yeye asikate tamaa, Mungu atamfungulia, na nyinyi mnamuonyesha moyo walau kwa uchache wenu mliokuwa nao. Wallahi asiogope na wala asihofu. Nataka kwanza tumwambie maneno Mungu, alafu tuingie katika dua. Tuseme inshallah. Nyosha mkono wako wa kulia, nyosha namna hii, nyosha vizuri, asinyoshe mwanga tu. Haya, wanga wote shusheni mikono, nyosha vizuri. Nataka tuseme ya maneno, nasema Allahu mawjud. Mtanifuatisha ninavyoongoza, alafu tunaenda kulia na kushoto. Tuseme la ilaha illa Allah. Nisikilize mimi ninavyoongoza na nyinyi nataka muitikie. Sheikh wangu usiwashe mic, nataka nisikie sauti zao hawa. Ani hapo ukiyasema ya maneno, kila atakayesema Mungu amjalie mume wake leo akamnunulia baa. Na kwa baraka ya maneno haya Mungu ajalie wote wanaotembea na wanaume za watu wakafumaniwe. Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah mawjud ya Allah, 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 Allah. Toa sauti. Allah, Allah ya Allah, Allah, Allah ya Allah, Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah mawjud ya Allah. Kina baba sijasikia hapa. Allah, Allah, Karima, Mola wetu Subhana, tupe kheri nyingi sana leo na kesho kiyama. Allah, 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 ya Allah, kila ajaye kwa shani waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiwe kusema wote. Sema sema la ilaha illa Allah. Shusha. Sema tena la ilaha illa Allah. Wallahi Mwenyezi Mungu abariki kwa utaji huu, sema amina. Sema tena amina. Na hapa kina mama pia na wafunzeni. Ukiwa nyumbani pendelea kumwambia maneno mazuri mazuri mume wako. Ndio maana mnapigwa sana makofi. Mume karudi tukapiga hodi nyumbani, hodi mke wangu. Karibu. Hiyo ila mchango wa ngoma mama mdogo umepata hujapata, utachezea makofi. Hujui mwenzako kakutana na mambo gani huko. Ukimpokea mume wako, mlegezea hata sauti, jicho hakikisha kama Israeli anatoa roho. Karibu, mlegeza. Unamlegezea mumeo. Hakikisha unakuwa na mumeo karibu karibu. Nyinyi ndio mnafanya sisi tunatuliza akili. Kesho nitaongea vizuri, semeni inshallah. Na unaweza ukawa naye pale sebleni anakula chakula ukamuimbia mumeo. Sio mumeo umemtengea chakula anakula unaanza lawama. Maisha angalia mwaka wa 7 hata kingamuzi cha Azamu hatuna. Unatoa bubu tu. Utamfanya hata chakula kaa naye kitako, mpe malaini. Kuna muda wa kusema hayo mambo. Anaweza akasusa hata kula chakula. Kaa pale mpigie vesi mume wako wakati anakula. Mwambie mume wangu nakupenda, kwa mwingine sitokwenda, wewe ndio namba wani, namba 2 simuoni, nakupenda asilani, umenijaa moyoni, I love you. Sema la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu ajalie waliolewa wadumu katika ndoa zao. Allah ajalie wasiolewa wapate kuolewa. Allah ajalie wasiooa wapate wake waliokuwa wema. Wanaotafuta watoto Mungu ajalie wapate watoto. Onyesha hayo maji yanavyofanya kazi. Nikikwambia anafanya kazi, anafanya kazi kweli. Leo utaona kuna ushuhuda. Leo tutasoma mwambia Mungu atudhihirishie ule ubaya uliofunga katika miili yetu. Unaweza kitu gani? Kuna hapo hapo, shukuru Mungu. Na kuna watu hamtaona chochote hapa. Kwanza utafika nyumbani, utalala, ndo utaonyeshwa kwenye ndoto. Usije ukapiga simu huyo kikulacho au niache tusifanye. Leo nafanya picha tu kidogo, lakini kesho ndo itakuwa kubwa kwa kutumia mafuta. Yaani kesho hapa sibaki, kesho mpaka kuna watu watakuwa wanacheza wenyewe zile ngoma za kichawi. Kesho mtaona hapa, semeni inshallah. Sasa leo maji haya kwanza ukitaka kujua yanafanya kazi. Wangapi jana walidondoka? Nyosha mkono. Hata kama kuna hadi wanafunzi wagonjwa, nyosha, usiogope. Mama dada, simama. Wote walioanguka wasimame na maji yao. Simameni hapo hapo mlipo. Simameni haraka. Na kama kuna mwanababa jana alikuwa akijisikia vibaya baada ya kupaka yale maji, naye simama. Nyosha, simama baba yangu. Nimeona kuna mtu kanyosha, usiogope. Mwingine ambaye alikuwa akijisikia vibaya, hapo hapo simama. Kama unayo chupa yako ikamate. Kamata chupa yako da. Waislamu haya mambo hatuwezi. Maana anaweza akasema shekhe unatumia nataka au unaona waliosimama leo mimi
Uadui ni ubaini kwenye jamii yako. Kupitia maji haya leo ni baini ubaya ya uadui kwa Uwezo wako kupitia maji haya
Kwa kila kilichojificha.
Inaendelea. Naomba nisikilize vizuri eh? Wakati unatazama dua inapoendelea, wewe endelea kutazama. Wako watu wataona vya kuona.
Mapara, sogea sogea huku kidogo.
La ilaha illallah. Wewe utakapokuwa tunasoma
Wewe hakikisha na wewe unakuwa unatazama yale maji huku unaitikia nini? Kuna watu hapa watatupa hizo chupa, yani hayo maji yenyewe yataanza kuunguza. Kitendo cha kuangalia hivyo wataona mimoto. Kuna watu wataona vitu vya ajabu, na kuna wengine hata wataona, lakini kuna wengine kwambia wewe na uone yenye siri kubwa. Nataka dua hii tuitikie, maneno yake ni haya yafuatayo: usikae kimya. Nataka na wewe uitikie dua hii kwa ajili ya Allah, sema inshallah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Itakuwa
na moyoni hata mwambie Mungu kuna kitu fulani kinaniuma, sijui siri yake ni nini. Mungu badilisha, Mungu badilisha. Nia yako huko moyoni na huko unaitikia dua ya tazama.
Kuna watu hapa mtauliza baada ya dua, aliona kitu atanyosha, alafu mtamuuliza kaona nini, atasema. Na kuna wengine mtaona wanatupa machupa watakurupuka hapa, watashindwa kuendelea kuzishika, lakini mtaona Mungu ataonyesha muujiza wake.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tuitikie wote, kina baba kwa kina mama. Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah. اللهم إني أسألك يا من الخائفين فاكتبنا مع الشاهدين. آمين. اللهم اشفنا من المرض وسلمنا من البلاء. يا مجيب يا قريب اشفنا وشفاعتنا من المرض. يا على فاستجب دعاءنا يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا الله يا الله يا الله. الله اللهم أحمد درجات الكرام وصعي من علومنا وسعت مصيرنا يا رب العالمين. ندعوك لا ندعو سواك لا فالطف بنا ودرقك شعلنا. يا رب قد ضاق الغنى وأهلنا قطب القلوب وحادثات زماننا. الله يا سميع يا قريب، المستعان سهل المجيب، المستعان سهل المجيب. المستعان سهل المجيب. اللهم يا كما من حق يا مبين. اللهم اشف مرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا أكرم الأكرمين يا خالق الخلق، يا صادق الوعد، يا سيد السادات، يا مجيب الدعوات، يا رافع درجات، يا ولي حسنات.
Tazama yako sasa, tazama, tazama, tazama. Ukiona mtu kakurupuka hapo katupa ile chupa, wewe endelea kutazama.
Tunaendeleza, tunauonesha ubaya, tunadhihirisha kila kilichofichikana kwa kuangalia. Wewe utaona, angalia hayo maisha yako, tazama.
اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. يا ربي يا ربي يا الله، يا ربي يا ربي يا الله. إله رحيم مبصر متجاوز على كل ذر في الوجود وفاخر له الحمد لا نكرتنا وشكرا على ما لم يسمع سر ولا أسر على ما لنا وسمعنا وكنا هنا لنا في السر والعلن. يا أرحم الراحمين يا الله، يا رحيم يا الله، يا سميع يا الله، يا بصير يا الله، يا تواب يا الله، يا وهاب يا الله، يا برهان يا الله، يا غفران يا الله، يا مميت يا الله، يا وهاب يا الله. اللهم افتح بيننا وبين قلوبنا يا أكرم الأكرمين، يا خالق الخلق يا رب العالمين، يا هادي الصراط المستقيم، انصرنا من المرض يا رب العالمين، سلمنا من الشيطان يا رب العالمين، يا أكرم الأكرمين، يا وهاب يا الله، يا ستار يا الله، يا غفران يا الله، يا محيط يا الله، يا مميت يا الله، يا سميع يا الله، يا ودود يا الله، يا متين يا الله، يا متين يا الله، يا متين يا الله، يا متين يا الله، يا رشيد يا الله، يا مميت يا الله، يا قابض يا الله، يا حق يا الله، يا ماجد يا الله، يا نعم المولى نعم النصير، يا نعم المولى نعم النصير. اسمعوني اسمعوني اسمعوني، فلا تدعوا ولا بسماع سماعي. بسم الله مولانا مولانا، بالمولانا ابتدينا ابتدينا، بسم الله مولانا مولانا، المولانا ابتدينا ابتدينا. وهاب من كل وهبنا يا قعب الشقص وشقع شقص وركبت فكرت الفقود الخائنة، يا حق يا مبين يا بعد السماوات. كل شر مكر مكر الله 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 مكر الله. والله خير الماكرين، والله خير الماكرين، والله خير الماكرين، والله خير الماكرين، والله خير الماكرين. يا سامي الدعاء يا ربنا، يا لنا كلنا، يا سبحان يا الله، يا مستعان يا الله، من ذا الذي عنده إلا بإذنه. اللهم تقبل منا ما قرأناه من القرآن العظيم، وما علمناه من التهليل، وما صليناه من الصلوات ومن التسليم، وبلغ وبإقامة ورحمة منك نازلة وبركة شاملة متصلة بالعفو والرضوان والروح والريحان والروح والريحان والروح والريحان. Sogeza mgonjwa mzee wetu. Sema ya Wahabu, ya Sattar, ya Ghaffar.
Ya Wahabu, Ya Sattar, Ya Ghaffar.
Haya sasa nataka kwanza wewe kutazama maji yako, nataka niwaamrishe wa majini wote wapate kunyanyuka hapo kwa watu, mashaitani wote mliodhihirika na mliokuwepo, dhihirikeni haraka na mje hapa mbele na msimame pasina vurugu, na leo mupate kuachia watu huru. Haya, wewe ambaye umetazama, kama umeona kitu nyosha mkono, usiogope, ili nikwambie kama kuna kitu umeona. Awe baba awe mama, njoo mama, njoo, simama, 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 usiogope, simama, simama. Mwingine aliona, maskini ya Mungu, kuna mwana baba kule, nilitamani angesogezwa huku kwa maana ilikuwa vizuri zaidi. Angalia anavyohangaika, kuna mama huyu, kuna mwana baba mwingine aliona baba, baba simama hapo, brother Muhammad, maiki kwa hapo. Haya, hebu anza kumpa mama microphone, mpe mama microphone atuambie. Angalia maskini ya Mungu, kijana huyu mweke hapo. Allahu akbar, Allahu akbar. Sema la ilaha illa Allah. Waislamu nilipoambia maji hayo ukitazama vitu utakaona, wengine hawakuamini, waliona kama kuna eti fulani. Hebu nianze na mkubwa, hebu niambie umeona nini katika maji yako?
Katika maji yangu
Inna lillahi. Mama wewe una shaitani, una jini katika maisha yako, anakuandama na kukuchezea. Kaa chini, inshallah atakuelekeza cha kufanya. Peleka maiki pale, angalia watu wanavyoendelea kutazama, na bado sijamaliza, bado kipengele cha kutapika. Nataka tunywe alafu tuguse matumbo. Kama umelisha utaona hapa hapa unainuka kwenda kutapika. Na Mungu ajalie tuone vibaya, sema inshallah. Vitutoke tuamuru na maisha yetu, sema amina. Yaani leo hii nasema tena, kesho hapa mapema hakikisha umefika, umepata dawa yako, unakaa chini unasubiria dua. Wallahi mtarudishwa kazini, mliofukuzwa kazi, mliokosa biashara mtapata. Sema inshallah. Mama, umeona nini katika maisha yako?
Nimeona kamba katika maji zinaelea.
Umeona kamba katika maji zinaelea.
Ndiyo.
Mama wewe unaye shaitani, na shaitani huyu katika mizunguko unaofanya vingi katika mambo yako yanakwenda alafu yanarudi, lakini uko hapo hapo siku zote, lakini ni mpambanaji sana. Mwenyezi Mungu atakuondoshea mitihani hiyo, atakuelekeza. Mpe mama naye tumalizie haraka haraka. Watu wengi unaona nini mama?
Mimi nimeona kamba nyeusi nyeusi zinaenda hivi zinarudi.
Allahu Akbar. Mama wewe unabebwa usiku kwenda kuonanishwa. Jamani, majirani wanakuchukia sana nyumbani kwenu na mtaani wanapoishi. Naogopa eh? Mungu atakufanyia wepesi. Mpe mama yetu pale, tukamalizia na kina baba kadhaa, tufanye dua yetu tunayoikusudia. Allah ponye maradhi kwa waja wako, sema amina. Dada, umeona nini?
Mimi nimeona mbuyu na chungu.
Wanakutaka wakawe kijakazi wao, wewe uwe msimamizi wa wasukule na kuwapa chakula. Mungu atunusuru, sema amina. Mpe dada, tumalizie twende kwa wana baba wale pale haraka haraka. Wengine tena wapo wengi, muda hautoshi. Dada, umeona nini?
Mimi nimeona jabali.
Jabali. Wewe kila sehemu unapigwa vita na watu na unachukiwa kweli kweli. Mwenyezi Mungu akunusuru, sema amina. Sema amina. Aha. Nenda kwa kina baba tumalizie. Fanya haraka. Watu waliona wako wengi, wenzangu wengine walikuwa muda hautoshi. Tutaweka vizuri taratibu, hebu kaeni chini inshallah. Najua mpo wengi. Aha. Baba niambie, unaona nini?
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Yaani mimi nimeona watu alafu nimeona kuna vitu kama mawe hivi
Mama yangu. Allah. Inna lillahi.
nimeviona, na mimi nimeteseka muda mrefu sana. Mimi naitwa Fadhili Almasi.
Haya, haya, nimemuelewa. Mzee anasema akaona watu. Maana yake mzee wachawi wanamfuata sana usiku, na kuna watu sio hapa, mtakwenda kuona huko nyumbani. Baba yangu Beza atatoa utaratibu kwa sababu yeye ndio kiongozi, watu wapate kusema ndoto zao walionaye, namna ya kuwaelekeza na kuwafafanulia. Yeye atasema tuseme la ilaha illallah. Kunywa mafundo matatu ya maji, nataka uone watu watakavyotapika. Fanya haraka, fanya haraka. Kunywa haraka, kunywa, kunywa. Na ukija kunywa fungu la kwanza, la pili, la tatu, funga maji. Funga maji haraka. Fanya haraka tumalizie. Tufunge, tuombe dua yetu tuliyokusudia na kuliombea taifa letu na kuomba Mungu atufungulie kwa baraka zake. Na ukishakunywa funga, gusa hapa tumbo lako. Weka mkono, sema Mungu wewe tafadhali. Nimekwambia gusa tumbo lako. Gusa haraka. Gusa. Angalieni, kuna watu mtaona wanasikia kama ukisikia unaona nani mtu wa kwanza anaenda kutapika, umeona? Unaona? Hatujasema dua tena nyingine. Gusa hivi tumbo lako, fanya hivi. Kama una kitu utashangaa unakumbuka hapo. Unasikia kutapika haraka, nyuka nenda pembeni ukatapika. Sema bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ewe Mwenyezi Mungu, natoa uchawi katika tumbo langu.
Ewe Mwenyezi Mungu, natoa uchawi katika tumbo, natoa uchawi katika tumbo kupitia maji haya.
Natoa uchawi katika tumbo langu kupitia maji haya. Ya Allah, ya Allah, ya Shafi.
Ya Allah, ya Shafi.
Gusa tumbo, utaona kuna watu wanainuka, ukisikia kutapika, tembea, kurupuka haraka. Nenda ghafla, usishangae kwa baraka ya maradhi ya nini. Hiyo ni sababu ya kuondoa kibaya iliyokuwa katika mwili. Kuna watu mmefunga hedhi zenu kwa baraka za Mungu mtakwenda kuzifungua kwa uwezo wa Allah, mtakwenda kufunguka kwa kupitia maji hayo. Waendelea, kama umekunywa sikilizia, na ukisikia kutapika, nenda pembeni, usiogope, wewe nyuka taratibu, nenda zako pembeni. Na yule mtu mwingine unaona ananyanyuka yule pale, anakwenda kutapika. Na kuna wengine wateseka wanauguzwa huko tumboni, kama kuna watu wameingia na visu. Mnasemaje? Muhadhara uendelee usiendelee? Muhadhara uendelee usiendelee?
Wanaosema uendelee mkono juu. Mwenyezi Mungu atilie kila la kheri, sema amin.
Amin.
Sema amin.
Amin.
Kisha naomba kitu kimoja hapa. Na gari linaondoka. Nataka tufanye hili dua yetu dada yetu. Mbona mwili wale pale wote? Angalia, shuhudia watu wanapokwenda kutapika. Shuhudia watu wanaangalia mwili ule pale. Yanafanya kazi, yaani bora msikwenda, yanafanya kazi maji haya. Mwingine anasema ule uongo, fanya wewe. Nafiki mkubwa wewe. Watu wanamuo. Angalia watu wanapokwenda kutapika. Dada yetu mwingine huyo ananyanyuka. Angalia anakwenda kutapika. Watu wanatapika na kutoa vitu vibaya katika miili yao. Wewe ninapokuambia pata maji haya unafikiri masala masala. Ndio maana baba yangu pale Alhaji amesema ifike wakati yapatikane kama yanapatikana maji mengine katika maduka. Wewe umekosa, na hapa mwishoni yamekwenda kufuatwa raundi ya mwisho. Hakikisha chupa hizi zitakazokuja sasa unachukua tena shilingi 2000 si kitu. Kuna watu hapa nimekuja kunaongezwa na kaka yangu muda fulani anasema yale mafuta yatatolewa lini shekhe uliosema? Msijali, maelezo yote mtapewa kesho. Ukisikia kutapika, nyanyuka, nenda pembeni, maji yanaendelea kufanya kazi. Na kuna watu leo mtaona vitu vingi katika vitu mtakavyoviona, basi mtapewa maelezo namna gani mpige simu, mawasiliano na mtafafanuliwa itakuwaje. Lakini maji yako unaleo tena pale kama nilivyoelekeza jana, usoni unapaka mara saba, mikononi mara saba, miguuni mara saba. Kaoge maji ya kawaida chooni, ukitoka jipake mwili mzima maji yako, utakuja kunishukuru. Sasa nataka tuingie katika dua. Tunaliombea taifa letu amani, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie, atufungulie, atuwezeshe, atutakabalie yetu katika yale tuliyonayo. Sema amina. Sema tena amin. Naomba sasa utulivu upatikane, na kama wewe umekuja kwa ajili ya kupata hii dua sasa, kama uko mbali, kina baba wote mliosimama, kama kweli lakini unataka kupata hii dua, naomba wewe usogee huku upate, kama sio kukaa kuchuchumaa na kina baba wenzio na kina baba ambao mpo kule na kina wenzako wote mko pembeni. Kama kweli wewe unaamini Mungu yupo na anajibu, kwa sababu ni dakika za mwisho, nifanye dua hii, nirudishe maiki kwa mwongozi. Mimi nimemaliza ratiba yangu, lakini kesho ukifika hapa hakikisha unayo dawa yako inaitwa Sikri, inatolewa bure, haiuzwi. Naomba kina baba, sisi Waislamu sifa yetu ni uelewa. Kama tunajifikiria mambo ya mpira, dakika hizi zilizobaki tukikaa pamoja kuna kheri inapatikana. Sogee hivi kidogo kwa ajili ya Mungu. Kama wewe unasema Mungu hata siogopi mimi, hata siogopi chochote, kaa hapo hapo, sogeeni huku inshallah. Na kina baba mliokaa pembeni, naombeni, naombeni. Ukiona kusikia unaenda pembeni kutapika, tunaingia katika jua. Kila mtu ana shida zake, kila mtu ana mambo yake, kila mtu ana haja yake. Kuomba kunahitaji unyenyekevu, kuomba kunahitaji utulivu. Huwezi kuomba kilimradi, lazima uweke unyenyekevu. Unaona wagonjwa wote au wote, maji ni hiyo dawa ya maji. Alhaji alielekeza mgonjwa kama hivi akiwa unampiga na maji usoni anatulia. Mtu mwenye maradhi alikusubika kishaitani, kipiga na maji usoni na kutulia na utulivu unapatikana. Naomba utulivu, tunaingia katika dua. Wallahi, kama unataka faida ya dua, basi nakuomba ushiriki nasi kwa uwezo wa Mungu. Weka mikono yako namna hii, sema mambo yako, kusudia shida zako, mwambie Mungu mitihani, matatizo ulionayo, Allah akusaidie, Allah akuwezeshe, Allah atakabali na kukuondoshea mitihani. Allah, sina kazi, Allah, kazi yangu mshahara mdogo, faida ni ndogo, Allah, biashara yangu wateja hawaji, Allah, kazi yangu ni ngumu, Allah, sina kazi, Allah, sijaolewa, Allah, sijaoa. Mwambie Mungu kwa hisani na ukunjufu wa moyo wako. Naomba utulivu upatikane, naomba utulivu upatikane ya Rabbi. Maisha yao ya dhiki, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, Rabbi wape, Rabbi wafungulie, Rabbi wafungulie. Weka nia, sema bismillahir rahmanir rahim,
Bismillahirrahmanirrahim.
alhamdulillahi rabbil alamin.
Sababu ya hali yangu
Nimebaki peke yangu
nimebaki peke yangu,
na kuomba Mola wangu, na kuomba Saidie maisha yangu,
Saidie maisha yangu,
wameniacha ndugu zangu,
wameniacha ndugu zangu,
wameniacha peke yangu, wamenitenga ndugu zangu,
wameniacha peke yangu, wamenitenga ndugu zangu,
ninalia Mola wangu,
ninalia Mola wangu,
ninusuru Mola wangu,
ninusuru Mola wangu,
ninusuru Mola wangu,
ninusuru Mola wangu,
ya Allah, ya Allah.
ya Allah, ya Allah.
Nanisikiliza ndugu wetu, akili na fikra zetu ziwe hapa kwa idhini ya Mungu. Lia tokwa na machozi kwa baraka ya dua hii, Mungu atupe faraja na Mungu atufungulie kwa baraka zake. Mungu kila mmoja haja yake amuonyeshe njia. Kumbuka mazito na mitihani iliyokufika, kisha mwelekee Mungu akuitikia. Dua yetu tutasema hivi, sema ya farij alhammi
Ya farij al-hammi
wa ya kashif alghammi, ya farij alhammi wa ya kashif alghammi,
wa kashif al-hammi, ya farij al-hammi wa ya kashif al-hammi.
Ndio maneno tutakayosema, lakini kwa sauti ya namna hii: ya farij alhammi wa ya kashif alghammi, ya farij alghammi ya kashif alghammi, Allah ya farij
Hammi.
wote wa ya kashif alghammi, Allah ya farij alghammi wa ya kashif alghammi, ya farij alghammi wa ya kashif alghammi. Ndio tunasema hivi, ya farij alhammi wa ya kashif alghammi, ni mara mbili. Wallahi ni dua yenye kheri kubwa na Mungu atujibie, sema amin. Kwa nitaanzisha mara mbili na nyinyi mtaitikia, alafu tutasoma zile beti za dua inshallah.
Amin.
Mungu atupokelee. Ya farij alghammi wa ya kashif alghammi, ya farij alghammi wa ya kashif alghammi, Allah ya farij
الهم
Allah ya kashif algham, Allah ya farij alghammi wa ya kashif.
الهم.
ونسألك اللهم بأسمائك يا مؤمن يا الله، يا مهيمن يا موكل يا ملقن يا مبين يا مهون يا ممكن يا مزين يا مقسم. الله أكبر. يا فارج الغم ويا كاشف الله يا فارج الهم ويا كاشف. ونسألك يا من وفي ملكه غني ومقيم، يا من هو على من عصاه حليم، يا من وحكمه لطيف. تجي. يا من وفي لطفه متين، يا الله من هو في سلطانه قدير، يا الله يا من وفي جلاله عظيم، يا من وفي عباده رحيم، يا من وبكل شيء عليم، يا من وبمن رجاه كريم، يا من وفي صنعه حكيم. الله أكبر. يا فارج الهم ويا كاشف الغم، الله يا فارج. صوت نجوى بكم.
عمي كاشف الهم.
الله يا من يرجى إلا فضله، يا من لا يخاف إلا عدله، يا من لا يسأل.
يا الله يا الله.
سبقت رحمته وغضبه، يا من ليس أحد مثله.
يا
الله أكبر. يا كاشف الغم ويا فارج ويا كاشف
الهم.
يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، ونسألك يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا غافر الذنب، يا قابل التوب، يا خالق الخلق، يا صادق الوعد، يا موفي الهدي، يا عليم السر، يا فارق الحب، يا رازق الأنام.
يا الله، يا الله، يا الله، يا الله. يا الله، يا الله، يا الله، يا الله،
ونسألك يا وفي، يا قوي، يا غني، يا ملي، يا زكي، يا علي، يا رضي، يا ولي، يا بدي، يا حفي، يا حفي. ونسألك يا من أمر الجميل يا الله، يا لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار الرزاق الفتاح العليم المحيط. ببركة اسم الله تعالى يا رب العالمين.
آمين.
اللهم إدنا من كل هداية يا رب العالمين.
آمين.
اللهم إنا نسألك يا مجيب استجيب دعاءنا.
آمين.
نرد بك الأعداء من الجن والإنس يا رب العالمين.
آمين.
نرد بك الأعداء من الجن وسير الشياطين.
آمين.
نرد بك الأعداء من كل سحر المشركين.
آمين.
يا هداية يا رب العالمين.
آمين.
يا غياث المستغيثين.
آمين يا رب.
ببركة اسم الله تعالى يا رب العالمين.
آمين يا رب. الله أكبر. لا إله.
اللهم افتح لنا أبواب رحمتك
آمين يا رب.
وافتح أبواب فضلك يا الله.
آمين يا رب.
يا رب العالمين افتح لنا من الرزق يا الله.
آمين يا رب العالمين.
يا رب العالمين افتح لنا من الرزق يا الله.
آمين يا رب.
يا رب العالمين افتح لنا أبواب الرزق يا الله. يا الله، يا الله.
آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
آمين. آمين.
وصلى الله وسلم.
Usitoke Dr. Sule, dakika moja tafadhali, usitoke Dr. Sule, ulikuwa na ratiba, tafadhali tafadhali, walau dakika.
Inshallah, ratiba inayofuata sasa, kabla ya maelekezo ya mwisho, msemaji wa Sheikh wa mkoa wa Dodoma Sheikh Ahmad Said atafanya dua maalum kwa ajili ya marehemu wetu wawili na wengine, lakini hususan Mzee Omar Mchengerwa, baba mzazi wa ndugu yetu Mohamed Omar Mchengerwa, mbunge wa Rufiji, lakini pia waziri ofisi ya Rais anayeshughulikia TAMISEMI, lakini pia ndugu yetu Kondo Maguha ambaye pia ni diwani wa Chama cha Mapinduzi kule Mnenia, lakini pia ni katibu wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA wilaya Kondoa, ambaye huyu amedunia leo. Kwa hiyo nakuomba Sheikh Ahmed Said upande pale kwenye kipaza sauti Ili uweze kufanya dua hii, na baada ya hapo tutatoa maelekezo ya mwisho namna tutakavyoagana. Lakini kubwa, wakati shekhe akielekea, naomba kesho kila mmoja aweke nia ya kubeba watu wengine watano kuja nao kwenye mkutano. Jitahidi ushawishi angalau watu wengine watano. Tukondo Magua pia ambaye pia yeye ni diwani wa Chama cha Mapinduzi Mnenia, lakini pia ni katibu wa Baraza Kuu la BAKWATA wilaya ya Kondoa mjini aliyefariki leo. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, mmemsikia mkurugenzi wa Islamic Foundation ameomba kupitia kongamano hili kubwa la dua maalum kwa ajili ya kuiombea taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwaombea viongozi wetu wanaotuongoza katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia kuwaombea viongozi wetu wa dini akiwemo Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania. Kupitia kongamano hili tumepokea taarifa mbili kubwa za msiba wa baba yake waziri wetu wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa kilichotokea kule Saudi Arabia katika miji ya Makka na Madina, lakini katibu wetu wa BAKWATA wilaya ya Kondoa ambaye amefariki jana. Hivyo tuombe, tusome na kuwaombea dua hawa marehemu wawili, lakini pia kuwaombea dua na marehemu wengine wote Waislamu, kwani nyote mliohudhuria hapa kila mmoja ameguswa kwa kufiwa. Hivyo dua hii tutawaombea marehemu hawa wawili, baba yake waziri wetu wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa, vile vile tutamwombea katibu wetu wa BAKWATA wilaya ya Kondoa. Hivyo tusome kul huwallahu tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa niaba, nimesimama kwa niaba ya Sheikh wa mkoa wa Dodoma Alhaji Dr. Sheikh Mustafa Rajab Shaaban. Dua hii ni yake kwa sababu kinachoendelea hapa kiko chini yake na sisi tuko katika mkoa wake. Hivyo dua hii ni ya Sheikh wa mkoa wa Dodoma Alhaji Dr. Sheikh Mustafa Rajab Shaaban kwa marehemu wote wawili, baba yake waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa, baba yake ambaye sote tumesikia amefariki huko Madina, na vile vile katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya Kondoa. Misiba yote hii miwili imetugusa sana na imemgusa sana shekhe wa mkoa wa Dodoma. Hivyo kwa niaba yake shekhe wa mkoa wa Dodoma, naomba dua hii na sote tuitikie amin na tunyanyue mikono juu. Mwenyezi Mungu awasamehe marehemu hawa wawili, Mwenyezi Mungu awahurumie marehemu hawa wawili, na Mwenyezi Mungu awaweke marehemu wote hawa wawili mahala pema peponi.
Amin.
Mwenyezi Mungu awaepushe na adhabu za kabri.
Amin.
Na Mwenyezi Mungu asitutie katika mtihani baada ya kuondoka kwao.
Amin.
Na Mwenyezi Mungu ajalie kaburi zao ziwe ni viwanja katika viwanja vya peponi.
Amin.
Na si viwanja katika viwanja vya peponi.
Amin.
Mwenyezi Mungu asamehe makosa yao.
Amin.
Mwenyezi Mungu warehemu.
Amin.
Mwenyezi Mungu uwaweke peponi.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba Kupitia ikhlasi hizi nyingi zilizosomwa hapa, thawabu za ikhlasi hizi zilizosomwa kul huwallahu ahad ziwaendee marehemu hawa wawili, iwe ni fidaan lahuma minan nar wa fikakan lahuma minan nar wa min adhabi alqabri wa min ahwali yaumi alqiyama, pamoja na amwati wote almuslimina walmuslimat, Mwenyezi Mungu awarehemu. Kwa niaba ya Sheikh wa mkoa wa Dodoma tunawaombea marehemu wote hawa wawili. Yunqa thawbul abyad min ad-danas, Allahumma abdilhum daran khayran min darihim wa ahlan khayran min ahlihim wa jiranan khayran min jiranihim wa a'idhum min adhabi al-qabr wa min adhabi an-nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum wa la tudhillana ba'dahum waghfir lana wa lahum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat waj'al allahumma fi quburihim ad-diya'a wan nur wal fushata wal bahjata wal maghfira ala jami'i ahli al-qubur innaka malikun rabbun ghafurur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Waghfir lana warhamna wansurna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu ajalie ikhlasi hizi zilizosoma kul huwallahu ahad ziwafikie hao wawili tuliowataja, baba yake Muhammad Mchengerwa na katibu wetu wa BAKWATA wilaya ya Kondoa. Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao. Nimeomba dua hii kwa niaba ya Sheikh wa mkoa wa Dodoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran, shukran. Inshallah.